Haya, mimi nakwenda zangu. Nataka umwite mwari wako umueleze kabla haya mambo hayajawa makubwa zaidi.
Mbona mtihani? Kama hakunisikiliza kipindi uko ndani, atanisikiliza sasa yupo kwa mmewe.
Mie sijui utatumia njia gani ya kumwelekeza, maana hii aibu sio yangu peke yangu, ni ya familia nzima. Yule mumewe akiufunua mdomo wake utafikiria kuna mkutano wa hadhara. Sasa kazi kwako.
Nitajaribu, lakini sikupi uhakika.
Hayo maneno yako ndo sitaki kuyasikia kabisa.
Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania.
Mie ndo nishakupa kazi, tena kazi kwako.
Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla. Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu, ah, mzinifu.
Unajua Mpemba rafiki yangu, kinachoniumiza kichwa na kujiuliza ni kwamba ndugu yangu amejuana juana naye vipi yule kijana mpaka kuwa rafiki yake.
He. Ni rahisi sana kwa vijana kujuana, hususan wakiwa na tabia zinazofanana.
Umenikumbusha kitu. Inawezekana kweli hawakufahamiana hapa, maana mdogo wangu kisa cha kutoka huko nyumbani na kuja kuishi naye mimi hapa ni kukufanya mambo machafu na ingepelekea mpaka kupoteza mwelekeo katika maisha yake.
Kwa hiyo atakaniambia tabia za ndugu zafanana na za yule kijana,
Huo ndo wasiwasi wangu.
nenda kazungumza na ndugu huyo, hakikisha akueleza vizuri kwa kina tabia za yule kijana,
Usijali rafiki yangu, mimi nitaongea naye.
hakikisha azungumze ukweli.
Hilo niachie mimi na kuahidi kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, wahi msikitini.
Sawa. Inshallah, maana alasiri imeingia tena.
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula. Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania. Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla. Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu, ah, mzinifu kuliko kuonga, kuliko kunyoa.
Kwa nini mpaka muda huu hajafanya maamuzi? Inapaswa kumpa talaka haraka sana. Kakangu sijui amepanga kufanya nini. Ni bora angemtimua tu. Kila siku zinavyokwenda na wanazidi kumuumiza moyo wake. Inabidi nimshawishi jambo hili haraka sana.
Kasim, nataka tuongee kidogo.
Kwema lakini.
Mpaka sasa ni kwema, ila nataka kujua yule rafiki niliyokuacha naye hapa nyumbani, urafiki wenu mulianzaje anzaje?
Kwani kafanya jambo gani?
Nahitaji kumjua vizuri, maana anaonekana si rafiki mzuri kiupande wako, na huenda kaja kasababisha mambo mabaya.
Yule ni rafiki yangu toka Mahongo, na nilishangaa kumwona katika huu mtaa, ila aliondoka baada ya miezi 6 iliyopita.
Anaonekana si rafiki mzuri kiupande wako, na huenda akaja kasababisha mambo mabaya juu yako.
Kaka, nataka kukuambia kitu, lakini usije ukaja ukamwambia mtu yoyote.
Usijali mdogo wangu, niamini, sitomwambia mtu yoyote.
Yule alikuwa na mahusiano na mwanafunzi na alimpa ujauzito, ila baada ya kusikia habari za kwenda jela ndio akachukua maamuzi ya kukimbia ya kufika hapa.
Akili yangu inaniambia hivi, siku zote chizi huwa haponi, ila hupata muda akapungua tu.
Unamaanisha nini?
Utanielewa vizuri. Yule bwana anatembea na mke wa rafiki yangu, na cha kushangaza kinachonisikitisha zaidi, hayo mambo yao maovu wanayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, jambo ambalo linamkosesha amani rafiki yangu.
Da! Sasa hii imezidi tena, anapoelekea sasa anatafuta kifo. Ehe, kwa hiyo jamaa amesemaje?
Ukweli yule jamaa yupo katika mtego na muda wote mtego utamnasa, kwa sababu watu kama wale tukiendelea kuwaacha wataharibu jamii nzima.
Sawa, lakini
Hakuna cha lakini, Kasimu. Ninachokitaka wewe uendelee kunyamaza kimya na usifanye chingine chochote kile. Sawa? Baadaye acha nikamalizie.
Uzinifu ni hatari,